Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko anayasema haya wakati akizungumza na waumini baada ya kushiriki ibada leo Julai 21 mwaka huu 2024 katika kanisa la Yesu Lango la Uzima Tanzania, ibada iliyoongozwa na Askofu Paulo Sorera wilayani Bukombe mkoani Geita.
Mtu mmoja anayetusikiliza watu wa Bukombe, anayetupenda, na siwezi kusema hili neno kwa uongo nikiwa madhabahuni, najua gharama yake. Mtu mmoja ambaye yeye anatupenda na ametuweka mioyoni mwake ni Dr. Samia Suluhu Hassan kabisa. Acheni watu wafanye siasa wanazozifanya, lakini kwa habari ya kupenda watu wa Bukombe na maendeleo yao, utu wake, kujali kwake, kuwahudumia Watanzania na kuwapenda waishi kama daraja la juu, mama huyu mimi sijaona mfano wake. Na mimi nimesimama hapa kama msaidizi wake wa karibu ninayezungumza naye mara kwa mara. Swali moja atakuuliza mara zote, Bukombe wanasemaje? Utamwambia mama, kule wilaya yetu tuko pembezoni, hata taa za barabarani hatuna. Anakuambia nimekupa hiyo wizara, tenga bajeti, peleka taa kule. Atakwambia mama, huko tuna changamoto, mitaa yetu bado haijawa na lami. Anakwambia nitawaambia wenzako, tutahakikisha kuwa tunaleta lami. Kila jambo tulilomuomba hajawahi kutunyima hata moja. Hivi tunavyozungumza wilaya yetu tumepiga hatua kubwa, na sasa ningeweza kueleza haya mambo, nitageuza madhabahu kuwa jukwaa la siasa. Niwaombe jambo moja, niwaombe jambo moja, wana Lango la Uzima. Mtu akikutendea wema, mlipe wema, mlipe fadhila. Muombeeni rais wetu. Na nakushukuru sana baba, umezungumza ukweli kwamba kwa habari ya maendeleo na nchi yetu inavyokwenda, mwelekeo ni mzuri mno. Watakuja wengine watasema siasa na maneno mengine, wasikilizeni, kwa sababu muda utakapofika kila mtu atasema analojua kusema. Lakini jambo la kweli na la maana ni kwamba rais wetu anatupenda wana Bukombe, na hata tunyima jambo lolote tunalolihitaji, mandhari limo ndani ya uwezo wa serikali. Na kwa hiyo amenituma niwaleteni salamu zake nyingi, kwamba anawasalimia sana, anawatakia kila la heri, na atapanga ziara ya kuja mkoa wa Geita na Bukombe, atakuja kuzungumza na ninyi.
Mohab TV, Bukombe, Geita.